Habari mpenzi, karibu tena kwenye chaneli yangu, na leo nimekuletea mapishi ya cabbage ya nyama kwa njia rahisi sana. Mahitaji utapata kwenye description box. Kwanza kabisa utakaanga vitunguu vyako, vitunguu maji hadi vilainike vizuri, na baadaye utaweka hoho yako, pilipili boga. Pia utakaanga kama sekunde moja mbili hivi ili pia nazo ziive vizuri, pilipili hoho hizo. Na kwa sababu ni cabbage, hatutaki cabbage letu livurujike sana ama liive sana. Kwa hiyo tutakaanga viazi vyetu kwanza. Kama mnavyoona, utakaanga viazi vyako na mafuta kama dakika 5 hivi ili viive na mafuta, na alafu utaweka carrots zako ambazo umezigrate kama unavyoona hivyo. Inategemea na mapenzi yako, ukitaka utagrate ndogo ndogo, ukitaka utakata pisi pisi kutumia kisu, na ukipenda utagrate kama mimi nilivyograte hivyo. Utachanganya vizuri mchanganyiko wako ili viungo vyako vichanganyikane vizuri. Na nyama zetu kwa tumezichemsha hapo awali, kwa hiyo hakikisha nyama zako ushazichemsha ziko ready, zimeiva vizuri, kwa sababu cabbage hatutaki cabbage letu liive sana. Kwa hiyo utahakikisha nyama, viazi vimeiva. Na baada hapo utaweka paprika, utaweka curry powder na spices nyingine zenye utapenda. Utachanganya vizuri kama unavyoona kwenye video, na uache kama dakika 1 hivi 2, na hatimaye utaweka nyama zako ambazo umezichemsha. Kama zitakuwa na supu, basi supu yako utaweka huko mbeleni, na ukipenda kabeji la supu, na kama upendi kabeji la supu, basi nyama zako utazikausha, zitakauka ziwe nyama kavu, zisiwe na maji maji. Na kama unapenda supu, basi utabakisha supu yako ndio utumie hiyo hiyo kwenye kabeji lako badala ya kuweka maji. Na baada ya hapo utaweka tomato zako ambazo umezikata vipisi vipisi kama mnavyoona. Tomato zako utaziacha, unaweza ziacha zilainike ama unaweza weka cabbage juu. Kwa mimi hapa niliweka cabbage. Kwa nini niliweka cabbage? Ndo kadri tomato zinavyoalainika, cabbage nalo linaiva na mvuke juu kwa urahisi. Especially wale wanaotumia gasi, gesi yako isiende sana ama usikae sana jikoni ukipika meal moja. Utafunika, ulipe dakika kama 3 to 5 hivi ili tomato zako zilainike vizuri na kabeji lako pia linywee katika sufuria. Na baada hapo utakoroga vizuri kama unavyoona kwenye hiyo video. Koroge vizuri tomato, viungo vyako vyote vilainike, viungo vyako vyote vichanganyikane vizuri na cabbage. Na baada hapo utaweka chumvi kiasi upendacho, hapa ni mapenzi yako. Ukitaka utaweka inayozidi ama isiyozidi, hapa mapenzi yako kwenye chumvi. Na alafu utafinika. Utaipa muda kama dakika 2-3 bado, kwa sababu nimesema cabbage, sitaki cabbage la kuiva sana. Na pia hapa inategemea mapenzi yako. Wengine wanapenda cabbage la kuiva sana, limekuwa kama ni limevurujika vurujika na viazi. Na kama upendi cabbage la kuiva sana, basi fuata njia hii na utapenda, utafurahia na utaenjoy cabbage lako. Na nilikuwa na cube, Royco cube. Ukitaka unaweza weka Royco ya unga ama Royco ile ya cube. Na Royco ya cube utaweka kama kabeji lako liko karibu kuiva. Usiweke mwanzo mwanzo, kwa sababu ukika mwanzo mwanzo kabeji lako laweza shika chini ama laweza hata kuchomeka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama kabeji lako unajua bado kama dakika 1-2 kuiva, utaweka Royco cube yako na ufinike, uipe muda ili pia hiyo Royco yako iive vizuri, isinuke harufu yake, usisikie harufu mbichi mbichi wakati unapokula mboga zako. Kwa hiyo hakikishe Royco imeiva vizuri, imechanganyikana vizuri na mboga ili upate ile ladha halisi. Hapo mnanielewa wenye mshatumia maroyco. Na baada ya hapo utaliacha kama dakika, kama nilivyosema, dakika 1 ama 2 ama 3, na kabeji lako litakuwa tayari kwa maandalizi. Unaweza andaa kabeji lako kwa wali, unaweza andaa kabeji lako kwa sima, chapati, mahamri.
Na chakula chochote kile unachopenda. Hii ni meal sana poa, si kama sukuma, utasema sukuma ni sima peke yake. Hili unaweza lilia na meal yoyote. Kama mnavyoliona kabeji langu ama kabeji letu linavutia, linaonyesha kama linavutia, lenye ladha, mashallah. Jaribu sana hii meal na utapenda, utafurahia. Kwa wale ambao hawaja subscribe to my channel, tafadhali naomba msubscribe, like, comment and share my videos. Shukran sana kwa kuangalia video yangu, na natumaini tutakutana tena kwenye video nyingine. Nawapenda sana. Thanks.